صلى الإله العظيم على المصطفى.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Mwanafunzi ambaye unafuatilia vipindi hivi, inshallah leo tutazungumzia alqadau washahadatu waliqraru, kwa maana uqadhi, ushahidi na kukiri. Tutazungumzia vipengele vitatu katika hiki kipindi cha leo, na tutaanza moja kwa moja na uqadhi. Tutaanza moja kwa moja na alqadau, kwa maana ukadhi. Na katika kipengele hiki cha ukadhi tutapita katika nukta zifuatazo: maana ya ukadhi, hukumu ya ukadhi na hatari ya ukadhi. Kadhalika hapewi ukadhi anayeomba ukadhi, pia sharti za kupewa ukadhi, kadhalika adabu za kadhi, pia mambo ambayo kadhi anatakiwa ajiepushe, kadhalika madaraka ya kadhi, pia hukumu, kadhi anahukumu kwa kutumia nini, na mwisho kabisa namna ya kuhukumu. Kwa hivyo kuna nukta 10 ambazo tutapita nazo katika kipengele hiki cha alqadau, kwa maana ukadhi. Tukianza moja kwa moja na maana ya ukadhi, tukianza moja kwa moja na maana ya ukadhi. Na ukadhi ni ufafanuzi wa hukumu za sheria na kuzitekeleza. Kwa maana kadhi kazi yake yeye ni kuzieleza sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuhakikisha kwamba zinatekelezwa. Hili ndio kubwa zaidi. Kwa hivyo maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria mbalimbali katika Qur'ani, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka sheria mbalimbali katika kupitia hadithi zake. Kwa hivyo kadhi yeye ndio ambaye ana jukumu kuhakikisha kwamba sheria hizi zinafahamika, kwamba watu wanazifahamu, lakini pia anahakikisha kwamba zinatekelezwa. Lakini pia kadhi huyu kabla ya watu wengine kuzifahamu, yeye inatakiwa azifahamu zaidi. Kwa hiyo maana ya ukadhi ni ufafanuzi wa hukumu za sheria na kuzitekeleza. Kisha tuone hukumu ya ukadhi. Kama tulivyoeleza, tunapozungumza hukumu katika Uislamu inacheza katika mambo matano: ima kwenye wajib au mandubu, kwa maana inapendeza, au mustahabun, lakini pia kuna makruhun, kwa maana haifai, haipendezi kulifanya jambo hilo. Kadhalika haramun, kwa maana jambo hilo haifai kabisa kulifanya. Lakini pia mubahun, jambo ambalo lenyewe ukifanya usipofanya wala hakuna tatizo lolote. Kwa hivyo kwenye ukadhi hukumu yake ni faradhul kifaya, kwa maana ni faradhi yenye kujitosheleza. Kwa maana wakiwa wamesoma watu wachache ukadhi na wengine ikawa hawajasomea ukadhi, basi wala hakuna tatizo. Na faradhul kifaya ikatokea kwamba jamii nzima, pengine nchi nzima au mkoa mzima au wilaya nzima, pengine tarafa nzima au kata nzima, hakuna mtu ambaye amesomea ukadhi, basi watu hao watakuwa na dhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endapo kuna jambo la kisheria kama tulivyoona kwenye maana ya ukadhi kwamba ni Ufafanuzi na hukumu za sheria pamoja na kuzitekeleza. Sasa kama kuna mambo ambayo yanahitaji hukumu za kisheria halafu hakuna mtu ambaye amesomea sheria hizo katika kata au katika tarafa, katika wilaya, katika mkoa, katika nchi, basi maana yake watu wote watakuwa na dhambi kwa sababu ya kukosekana msomi huyo ambaye amesomea sheria. Kwa hivyo wakitokea watu wachache wakawa wamesomea, kwa hivyo inakuwa alhamdulillah, manake dhima kwa wengine itakuwa tena haipo. Kwa hiyo dhambi kwa wengine itakuwa haipo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, la yahillu li thalathati nafar, haiwi halali kwa watu watatu, yakununa fi falati min al-ardhi, ambao wanakuwa katika bonde la ardhi, illa amaru alaihim ahadahum, isipokuwa wampe uongozi mmoja wao, wampe uongozi mmoja wao. Kwa hivyo kuanzia watu watatu lazima kuwe na mmoja ambaye anawasimamia katika mambo yao. Kwa hivyo Waislamu kadhalika yatakiwa kuwe na kiongozi ambaye anafahamu hukumu za kisheria na kuhakikisha kwamba zinatekelezwa. Kwa hivyo akipatikana mmoja ambaye anawasimamia wengine, basi tayari kwamba hapo inakuwa kwa wengine jukumu hilo halipo tena. Kwa hivyo hukumu yake ni faradhul kifaya, ni katika mambo ambayo yani ni faradhi yenye kujitosheleza, faradhi yenye kujitosheleza. Kwa hivyo makusudia ni kwamba sio kwamba watu wote lazima wasomee elimu ya ukadhi, bali watu wachache. Lakini pia mtawala yule ambaye ni wa juu, ambaye anasimamia mambo ya dini, yatakiwa pia ahakikishe katika, kama ni mikoa, kama ni wilaya, kama ni kwenye kata, tarafa, kunakuwa na makadhi ambao wanasimamia sheria katika sehemu hizo. Nukta ya tatu ni hatari ya cheo cha ukadhi. Hatari ya cheo cha ukadhi. Baadhi ya watu wamekuwa wakipenda madaraka kwa sababu ya maslahi ya kidunia, na wengine kwa sababu ya ufahari tu, kwamba yeye anaitwa ni kiongozi, basi kwake anaona ni sifa. Lakini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika hadithi kwamba kadhi ni jambo hatari, sio jambo ambalo itakiwa watu walipendepende, kwa sababu mwisho wa siku mtu anaweza ikawa ni sababu ya kwenda kuadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ju'ila qadhiya baina nnasi, yule ambaye atakuwa amefanya qadhi, kwa maana ndio hakimu baina ya watu, faqad dhubiha bighairi sikin, mtu huyo amechinjwa bila ya kutumia kisu. Maanake mtu huyo amejiweka katika mazingira magumu, amejiweka katika mazingira magumu. Kwa hiyo hata kama mtu amesoma, basi sio kwamba ndio basi apendepende tu kwamba apewe cheo hiki. Ikitokea sasa hakuna watu ambao wana sifa, basi hapo kama utajidhihirisha itakuwa ni bora, maana wasije wakapewa watu ambao hawana elimu, mwisho wa siku wakawa wanahukumu kinyume na usahihi. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, alqudwatu thalathatun, kwa maana mahakimu makadhi wako wa aina tatu. Wahidun fil jannati, mmoja katika mahakimu wao watatu, katika hao makadhi watatu ndio atakayeingia peponi, tunamwomba Allah tukilimu pepo yake. Wathnani finnari, na mahakimu wawili, makadhi wawili wao wataingia motoni. Fa amma alladhi fil jannati, ama yule ambaye atakayeingia peponi, farajulun arafa alhaqa wa qadwa bihi, ni mtu ambaye ameifahamu haki, kadhi ambaye ameifahamu haki na ikawa amehukumu kwa uadilifu. Haki, Qur'ani imesema kwamba mtu ambaye amefanya kosa hilo au jambo hilo atakiwa ahukumiwe vile ambavyo Allah ameelekeza au mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kadhi ikawa amehukumu kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwa kutumia ijmau ya wanawazuoni.
au kwa kutumia kiasi ambacho ni sahihi. Huyu ni wa kwanza. Kadhi wa pili ambaye ni katika makadhi ya motoni. Wa kwanza ni wa peponi ambaye kaifahamu haki na akawa amehukumu kwa mujibu wa haki. Kadhi wa pili ni warajulun arafa alhaqa wajara fi lhukmi, mtu ambaye ameifahamu haki, kadhi ambaye ameifahamu haki lakini ikawa ameipindisha hiyo haki, ikawa hajahukumu hukumu sahihi kwa sababu tu ya maslahi, pengine huyo ambaye anamhukumia ni ndugu yake au kuna rushwa amepewa kwa sababu ya maslahi ya kidunia, fahuwa fi nnari, basi mtu huyu ataingia motoni. Kwamba anafahamu kwamba yatakiwa hukumu katika watu wawili, kuna mmoja ndo ambaye amekosea inatakiwa adhibiwe, au kuna mtu amefanya kosa atakiwa adhibiwe, lakini kadhi anapindisha kwa huyu mtu asiadhibiwe kwa sababu ya maslahi fulani fulani, kadhi huyo anakwenda motoni. Na kadhi watatu, wa rajulun qadha linnasi ala jahli fahuwa fi nnari, ni mtu ambaye anahukumu watu pasipokuwa na elimu, kwa ujinga. Yeye anahukumu tu kwa sababu amekuwa ni kadhi au ametaka ukadhi kwa ajili apate umaarufu wa kidunia, lakini hana elimu ya ukadhi, au hiyo kesi ambayo ameletewa hana elimu nayo. Kwa hivyo akawa amehukumu hukumu ambayo sio sahihi kwa sababu ya ujinga, basi mtu huyu anakwenda motoni. Wakati mwingine kadhi anaweza akahukumu kwa jitihada, ambaye ana elimu ikawa amejitahidi, kama ilivyokuja katika hadithi, faman ijtahada alhakimu fa aswaba falahu ajrani. Kwa maana hakimu anapojitahidi, anapohukumu, basi anapata malipo, akawa amepatia, anapata malipo mara mbili. Lakini pia anapohukumu na anapokosea anapata malipo mara moja, kwa maana amefanya jitihada, bali si kwamba alikuwa ni mjinga, hapana, elimu anayo, lakini hilo jambo hakuwa na elimu nalo, ila katika kujitahidi kwake, katika kufanya kiasi, ikawa kumbe kile kiasi sio sahihi. Lakini sasa huyu ni mjinga kabisa, hana elimu, lakini akawa amehukumu kwa ujinga wake, huyu anakwenda motoni. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha kwamba mtu ambaye atafanywa kuwa ni kadhi, manake amechinjwa bila ya kutumia kisu. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, ndugu zangu katika imani, tusipendepende vyeo, kwa sababu vyeo hivi vitakuja kuwa ni lawama kesho akhira. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba Abdurrahman bin Samura, la tasalu al-imara, usiombe uamiri, uongozi, ukadhi, fa innaka in utitaha min ghairi mas'alati, kama utapewa bila ya kuomba, uinta alaiha, utasaidiwa. Wa in utitaha an mas'alatin ukilta ilaiha, na kama utauomba uongozi, ukadhi, basi utaachiwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo jambo zito hili. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sayahrisuna ala al-imara, watu watakuwa na pupa na ukadhi na uongozi. Wasatakuna nadamata yauma alqiyama, lakini itakuwa ni majuto siku ya Kiyama. Fa ni'ma almurdi'a, neema kwa mnyonyeshaji. Wa bi'sa alfatima, lakini itakuwa kwamba ni masikitiko kwa yule ambaye anaacha kunyonyesha, ubaya kwa yule ambaye anaachisha nyonyo. Kwa hivyo ukadhi huu, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajauzungumza kwa uzuri, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kwa tahadhari. Watu wachukue tahadhari na jambo hili, sio la kulipenda penda. Ama baada ya kuona maana ya ukadhi, kadhalika hukumu ya ukadhi, pia tumeona hatari ya cheo cha ukadhi. Ama sasa tuone Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba hapewi ukadhi mtu ambaye anaomba cheo hiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kwamba asipewe ukadhi kwa mtu ambaye anaomba ukadhi, kwani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna wallahi, hakika ya sisi na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la nuwalli hadha al-amala ahada yasaluhu, hatumpi kazi hii yeyote ambaye anaomba, au ahadan yahrisu alaihi, au yeyote ambaye anakuwa na pupa na cheo hiki cha ukadhi. Lakini pia anasema inna lan nastamila ala amalina man aradahu, hatumpi kazi yetu hii ya ukadhi yule ambaye anayeiomba, ambaye anaitaka kwa lazima. Kwa hivyo mtu ambaye anakuwa anaombaomba ukadhi, anaombaomba uongozi, huyu mtu ni wa kuchukua naye tahadhari, kwa sababu uongozi ni amana. Uongozi ni amana. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, nyote nyinyi ni wachunga na mtaulizwa juu ya vile ambavyo mnavichunga. Sasa ikiwa tutakwenda kuulizwa, iweje tena mtu atake kujibebesha majukumu hayo ambayo atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo manake ni wengi ambao wanakuwa wanataka vyeo hivi kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Kwa hiyo ukadhi ni jambo zito. Kwa hiyo mtu ambaye anaomba, basi kama kuna ambao hawaombi na wana sifa, basi wapewe wale ambao hawaombi na wenye sifa. Labda itokee kwamba ambao mtu anaomba na ikawa hakuna ambao wenye sifa katika ambao hawaombi, basi itabidi apewe kwa dharura, itabidi apewe kwa dharura. Lakini pia ikitokea dharura kwamba mtu anaona wanao ambao wanataka wapewe nafasi hiyo ni watu ambao hawana sifa, watu ambao hawana sifa, alafu ikatokea kwamba yeye anaona kwamba ana sifa, kwa hivyo hapo kwa dharura itabidi aombe, na asiombe kwa ajili ya maslahi ya kidunia, bali aombe kwa ajili ya maslahi ya dini, kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo apewi ukadhi mtu ambaye anaomba, lakini hasa ambaye anaomba kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Kisha tuone nukta ya tano, sharti za kupewa ukadhi. Sharti za kupewa ukadhi ni kadhi huyo lazima awe ni Muislamu, kwa sababu anakwenda kuhukumu mambo ya Waislamu. Kwa hiyo lazima awe ni Muislamu, tena awe na akili timamu ambaye amefikia balighe. Haya ni masharti ya ibada zote, ibada za swala, ibada za funga, hija na ibada kama ibada. Uislamu, akili, albulughu ni masharti ya msingi ambayo yanatakiwa. Lakini pia kadhi atakiwa awe ni mtwana, asiwe ni mtumwa, asiwe ni mtumwa. Lakini pia awe na elimu, ifahamu Qur'ani pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, aweze kufanya istimbat kwamba aya zile za Qur'ani na hadithi aweze kujua jinsi ya kuzitumia katika hukumu, sio tu kuzisoma tu basi pengine tafsiri basi, hapana, lazima ajue kwamba aya jinsi ya kuzitumia katika hukumu. Lakini pia awe ni mwadilifu. Kadhi atakiwa awe ni mwadilifu, asiwe ni dhalim, asiwe ni mtu wa kupendelea. Lakini pia awe msikivu, anasikia, asiwe kiziwi. Lakini pia awe anaona, asiwe ni kipofu, na pia awe na anazungumza, asiwe bubu. Kwa hiyo kadhi lazima awe ni msomi, lakini pia awe ni mwadilifu awe ni Muislamu, ana akili balighe, anaona, anasikia, anazungumza. Hayo ni masharti ya kuwa kadhi. Kisha tuone adabu za kadhi, adabu za kadhi. Kadhi atakiwa awe na nguvu, asiwe katili, asiwe mtu dhaifu dhaifu, lakini pia asiwe katili, awe ni mtu ambaye ni mpole, kiasi kwamba akiwa na nguvu hata watu ambao wameleta kesi yao wanapomuona kadhi mashallah ni mtu ambaye mashallah anaonekana ana nguvu kidogo, yani inakuwa uoga waoga, sio tena wanaweza wakataka tena wamnyanyapae, hapana. Lakini pia kadhi asiwe ni mtu wa tamaa tamaa, asiwe ni mtu wa tamaa tamaa, pengine akaona hapa pengine kuna mali hapa, kwa hivyo Hahukumu kinyume na mafundisho kiasi kwamba ili naye aweze kupata maslahi ya hizo mali. Lakini pia atakiwa awe na subira, sababu watu wanapopeleka hukumu haya, wengine pengine wakazungumza maneno ya ukali, pengine wakamtukana huyo kadhi, pengine wakamdharau. Kwa hivyo atakiwa yeye awe ni mpole, asiwe ni mtu wa jazba, asiwe ni mtu wa jazba. Kwa hivyo yatakiwa awe mpole ili aweze kusikiliza kesi hizo na mwisho wa siku aweze kuhukumu kwa uadilifu. Lakini pia awe ni mwerevu, awe ni mwelevu, lakini pia awe na jicho la mbali, awe na jicho la mbali kwa maana wale wenye watu ambao wamekoseana wanapopeleka hukumu lazima aweze kuwasoma vizuri, lakini pia lazima aangalie hukumu ile ambayo atakayoitoa kwamba je, manake haitokuwa na madhara, haitokuwa na madhara pengine kwa ambaye hastahiki kudhurika, kwa pengine ambaye hastahiki kudhurika katika hukumu hiyo. Lakini pia kadhi aishi katika sehemu ambayo anafikika kwa urahisi, aishi katika sehemu ambayo anafikika kwa urahisi. Ikiwa ni katikati ya mji inakuwa ni bora zaidi, manake watu wa pande zote wanakuwa wanamfikia kwa urahisi, inakuwa ni bora zaidi. Na nyumbani kwake kukiwa na nafasi, basi inakuwa ni bora zaidi, ili watu wanapokwenda katika kutaka hukumu mbalimbali, basi yani hiwe watu wanaingia wa kutosha katika kusikiliza hukumu. Lakini pia watu wanapokwenda kuhukumiwa kwa kadhi, kadhi awe anawasoma hao watu, anawaangalia vizuri toka mtu anapoingia, yani jicho wakati mwingine linapata jibu kwa kumwangalia tu mtu. Kwa hiyo kadhi pia awe na taaluma hiyo, kusoma kuona huyu kweli ana haki au hana haki. Lakini pia ajitahidi katika hukumu, asimpendelee yoyote, awe ni mwadilifu. Lakini pia awashirikishe wanawazuoni katika mabaraza yake, awashirikishe wanawazuoni katika vikao ambavyo anakaa kwa ajili ya kutoa hukumu mbalimbali. Pengine wanawazuoni hao wakamsaidia katika yale ambayo pengine atakuwa kadhi hana elimu nayo. Kwa hivyo hii ni nukta ya sita ambayo ni adabu za kadhi. Ama twende kwenye nukta ya saba ambayo kadhi analazimika kujiepusha nayo. Kadhi analazimika kujiepusha na mambo yafuatayo. Kadhi anatakiwa ajiepushe kuhukumu aliyekuwa ana hasira. Kadhi anatakiwa ajiepushe kuhukumu aliyekuwa ana hasira, lakini pia asihukumu akiwa ni mgonjwa au akiwa na njaa au pengine joto ni kali, baridi kali, au anakuwa amechoka au anakuwa katika hali ya uvivu, kwamba wakati anatoa hukumu basi awe katika hali ambayo yuko normal, hali ambayo yuko safi kabisa, hana changamoto yoyote ambayo inamkabili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yaqdiyanna hakimun baina ithnaini wa huwa ghadhbanu, asihukumu hakimu baina ya watu wawili aliyakuwa ana hasira. Hakimu asihukumu baina ya watu wawili aliyakuwa ana hasira, kwa sababu mtu akiwa na hasira akili inakuwa haiko sawa sawa. Na ndio maana hata katika masuala ya talaka, wakati mwingine mtu ambaye ana hasira kali sana, wanawazuoni wamesema kwamba talaka yake inakuwa haiswi, kwa sababu inakuwa hajitambui. Kwa hivyo kadhi asihukumu akiwa na hasira, lakini pia asihukumu aliyekuwa ni mgonjwa, aliyekuwa na njaa, aliyekuwa amechoka. Kwa maana hakikishe kwamba wakati anatoa hukumu basi awe yuko vizuri. Watu wamekuja wamemletea kesi, hajisikii vizuri, basi airishe kwanza, waambie jamani, hebu kwa muda huu tuairishe, basi waje muda mwingine. Lakini pia jambo jingine ambalo kadhi anatakiwa ajiepushe nalo ni kutoa hukumu bila ya kuwepo mashahidi.
Ajiepushe nalo hili kadhi, kwamba lazima wakati anatoa hukumu kuwe na mashahidi. Kwa hiyo kama hakuna mashahidi, hapo inabidi afanye subira, inabidi afanye subira. Lakini pia kadhi anatakiwa asijipe haki mwenyewe au yule ambaye ushahidi wake haukubaliwi kwao, kama vile mtoto, baba na mke. Kwa hiyo kadhi asije akajipa ushahidi yeye mwenyewe au akahukumu bila ushahidi kama tulivyoona, au akakubali ushahidi wa mtoto. Mtoto baba yake ndio ana kesi, mtu anakwenda kutoa ushahidi. Mke mumewe ndio ana kesi, mke ndio anakwenda kutoa ushahidi. Baba mtoto wake ndio ana kesi, anaenda kutoa ushahidi. Ushahidi huo haukubaliki katika hali ya binadamu. Mke au baba au mtoto anaweza akaingiwa na ule ubinadamu kumpendelea, kudanganya maanake, ili mradi kwamba mtu wake wa karibu apate haki. Lakini pia kadhi ajiepushe na kupokea rushwa, ajiepushe na kupokea rushwa, kwani Mtume SAW salam anasema laana Allahu arrashi wal murtashi fil hukmi, Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani anayepokea anayetoa rushwa na anayepokea rushwa katika hukumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani watu hao, mtu anayetoa rushwa na anayepokea rushwa, wote hawa wamelaaniwa katika hukumu. Lakini pia hata katika mambo mengine pia rushwa imekatazwa. Kwa hivyo ni haramu kadhi kupokea rushwa. Lakini pia kadhi asipokee zawadi endapo tu mtu huyo ambaye anampa zawadi hakuwa na tabia ya kumpa zawadi kabla ya kesi yake. Ila kama alikuwa na tabia ya kumpa zawadi na ikawa zawadi amempa haihusiani na kesi yake, basi hakuna shida kupokea. Ila kama zawadi yenyewe anahisi kwamba hapa hii zawadi napewa ili kwamba niweze kuipindisha hii kesi, hapo kadhi asipokee hiyo zawadi. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man istamalnahu ala amali, yule ambaye tumempa kazi ya kusimamia manake. Kwa hiyo kadhi manake anasimamia hukumu mbalimbali. Farazaqnahu rizqa, na ikawa manake tunampa haki yake ambayo anastahili kupewa, posho anapewa. Fama akhadhahu ba'da dhalika fahuwa ghululun, ile ambayo atachukua baada ya hapo itakuwa ni dhulma hiyo. Kwa maana hizo zawadi ambazo atapewa kadhi akizikubali, itakuwa hiyo itakuwa ni dhulma, haifai kupokea. Haya ni mambo ambayo kadhi analazimika kujiepusha nayo, kwa maana kutoa hukumu akiwa na hasira au akiwa katika hali ya ugonjwa, akiwa katika hali ya kuchoka, uvivu na kadhalika. Lakini pia kutoa hukumu bila kuwepo mashahidi, lakini pia asijipe haki yeye mwenyewe au asikubali ushahidi wa watu wa karibu. Lakini pia asipokee rushwa kadhi, lakini pia asipokee zawadi ambayo inahusiana na hukumu hiyo ambayo anataka kuhukumu. Baada ya hapo tuone madaraka ya kadhi. Hii ni nukta namba 8. Madaraka ya kadhi. Kadhi kazi yake, miongoni mwa kazi zake ni kuhukumu kati ya mahasimu wawili au zaidi, watu wawili ambao wamegombana au zaidi, basi kadhi anatakiwa yeye ndiyo ahukumu. Kazi anatakiwa ahukumu, na inatakiwa kama ni jambo ambalo la kusuluhisha basi aweze kulisuluhisha. Lakini kama ni jambo ambalo yatakiwa kwamba wapatikane mashahidi, basi yatakiwa awahimize hao ambao hususan mdai ambaye anadai kwamba yeye pengine amedhulumiwa haki yake, basi alete mashahidi. Lakini pia awezi kuhakikisha kwamba anawashinda madhalim. Kadhi awezi kuhakikisha kwamba anawashinda madhalim, manake watu wanapeleka kesi, kuna mwingine yeye ndio mtuhumiwa ambaye ndio amemdhulumu mwenzake, anataka yeye kwamba awe ndio mshindi. Kwa hiyo kadhi atakiwa ili alisimamie sawa sawa kuhakikisha kwamba huyu dhalimu hawezi kushinda na dhuluma yake. Lakini pia kama ni kosa ambalo yahitajika mtuhumiwa aadhibiwe, basi kadhi atakiwa kusimamia hiyo adhabu, kwamba huyo aliyefanya kosa hilo aweze kuadhibiwa. Kadhalika kadhi atakiwa aangalie katika hukumu ambazo zinahusiana na masuala ya ndoa, masuala ya talaka, matumizi na mengineyo, kwamba pia yatakiwa azisimamie kama sheria inavyotaka. Lakini pia kama ni kesi ambayo inahusiana na masuala ya mali, kwamba hiyo mali itakiwa itunzwe, basi kadhi atakiwa asimamie katika utunzaji wa hiyo mali. Pengine ni mali ya mayatima, kwa hiyo yatakiwa ihifadhiwe mpaka hao mayatima watakapofikia baligh, au pengine ni mali ya mtu ambaye akili zake haziko sawa, kwa hiyo yatakiwa pia ihifadhiwe, kadhi asimamie, au watu ambao wamepotea, au mtu ambaye amepotea, au mtu ambaye amezuiliwa kutumia mali yake. Kwa hivyo yatakiwa kadhi asimamie ili kuhakikisha kwamba mali hiyo haipotei. Lakini pia kadhi anatakiwa kusimamia swala zima la kuamrisha mema na kukataza mabaya, kuamrisha mema na kukataza maovu, lakini pia kuongoza swala za Ijumaa na swala za Idi. Kadhi pia anatakiwa alisimamie hilo. Kwa hivyo haya ndiyo madaraka ya kadhi. Kisha tuone nukta namba 9 kwamba je, kadhi atahukumu kwa kutumia nini? Kadhi atahukumu kwa kutumia nini? Mambo manne ambayo kadhi anayatumia katika hukumu yake. Kwanza kabisa ni mdaiwa mwenyewe, yule ambaye anatuhumiwa kwamba akikubali kwamba kweli amefanya hicho ambacho anatuhumiwa, kwamba mtu amekwenda kwa kadhi kudai kwamba fulani ameniibia mali yangu, fulani kaniibia simu yangu, na huyo fulani akawa amekubali kwamba ameiba, na aliyakuwa akili zake ni timamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza, fa in itarafat farjumha, mwanamke ambaye alikuwa amezini. Kwa hivyo akaeleza Mtume sallam kama akikubali yeye mwenyewe basi apigwe mawe, pigeni mawe, kwa ameamrisha hilo. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba amepelekwa kwa kadhi kwamba amefanya kosa na ikawa yeye mwenyewe amekubali, hali mtu huyo akili zake ni timamu, mtu huyo amefikia baligh, basi hukumu itafanya kazi, hukumu itafanya kazi. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni kukiri kwa yule ambaye anafanya nini, ambaye anadaiwa. Lakini kingine ambacho kadhi atakitumia katika kuhukumu, endapo huyu ambaye anadaiwa hajakiri, basi atakiwa huyo ambaye anadai alete mashahidi. Yule ambaye anadai alete mashahidi, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, albayinatu ala almudda'i, ubainifu kwa yule ambaye anadai, ushahidi kwa yule ambaye anadai. Kwa maana yule ambaye anadai kwamba yeye amechukuliwa kitu chake, ameibiwa, amedhulumiwa, alete ubainifu, na miongoni mwa ubainifu ni ushahidi. Walyaminu ala man ankara, lakini kiapo kwa yule ambaye anakataa. Yule ambaye anakataa, ushahidi pengine haujaletwa. Kwa hivyo huyo ambaye anakataa, ambaye anatuhumiwa kwamba yeye ndio amechukua haki ya mwenzake, basi anatakiwa apie kwamba hajachukua hiyo haki. Kwa hiyo kwanza katika kuhukumu, kadhi ataangalia, atamuuliza huyu mtuhumiwa kwamba ehe, vipi, kwamba unasemaje? Mtuhumiwa atakataa. Mtuhumiwa akikataa, atamwambia huyu ambaye anafanya nini, ambaye anamtuhumu mwenzake, haya mashahidi, ubainifu uko wapi? Kwa hivyo akileta ushahidi, kadhi akiridhika na ushahidi ambao umeletwa, basi mwisho wa siku hapo kitakachofuata ni kuhukumu. Na ushahidi kwa mambo yanahusiana na mali takriban, kwamba mtu labda akamdhulumu mwenzake mali, au mtu anadai kwamba pengine labda amepigwa na kadhalika. Angalau mashahidi wapatikane wawili, mashahidi wapatikane wawili, na kama hawajapatikana mashahidi wawili, basi yatosha shahidi mmoja na pamoja na kiapo, yatosha ushahidi mmoja pamoja na kiapo, kama ambavyo ameeleza sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhu Kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alihukumu kwa kiapo pamoja na shahidi mmoja. Kwa hivyo katika kuhukumu huku tumeeleza kwamba kadhi ataangalia kwamba huyu anayetuhumiwa kwamba je, atakiri kosa lake? Endapo hajakiri, huyu ambaye anamtuhumu mwenzake alete ubainifu au alete ushahidi. Lakini nukta ya tatu ambayo ataangalia kadhi, ushahidi maana yake hujajitosheleza, basi kiapo atalazimu huyu ambaye anatuhumiwa aapie, ambaye kwamba anadaiwa kwamba amechukua haki ya mwenzake aapie. Na akiapia kwamba hajafanya, basi madamu ushahidi hujapatikana, ubainifu hujapatikana, basi itabidi kadhi kama ameridhika na maelezo na ikawa manake kile kiapo kwamba ameona huyu mtu kaapia, basi itabidi tena hapo huyu bwana asamehe huyu ambaye anadai kwamba amedhulumiwa, kwa sababu mpaka mtu amefikia ameapia, manake amemshuhudisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ameshuhudia kwamba yeye hajafanya iko kitu ambacho anatuhumiwa kwamba amesingiziwa. Kwa hiyo hapo tena itakuwa hapo hakuna ujanja, itabidi tu asamehe huyu ambaye anamtuhumu mwenzake. Lakini pia sehemu nukta nyingine ambayo anaiangalia kadhi katika kuhukumu kwake, endapo huyu ambaye anatuhumiwa akikataa kuapia, endapo huyu ambaye anatuhumiwa amemdhulumu mwenzake akikataa kuapia, basi hapo kadhi inatakiwa ahukumu kwamba huyu mtu maadamu anakataa kuapia, maana yake kweli amefanya hilo kosa. Huyu ambaye anamtuhumu mwenzake hajaleta mashahidi, alafu huyu ambaye anatuhumiwa anaambiwa aapie kuonyesha kwamba kuwa hajafanya hicho ambacho anatuhumiwa, alafu hataki kuapia. Kwa hiyo kukataa kwake kuapia, basi hapo maana yake ni kwamba huyo mtu amelifanya hilo kosa. Huyu mtu maana yake amelifanya hilo kosa. Kwa hiyo maana yake kadhi hapo sasa itabidi hahukumu hiyo kesi. Nukta ya mwisho kabisa katika nukta hii ya ukadhi, katika kipengele hiki cha ukadhi, ni namna ya kuhukumu, kama kadhi anahukumu vipi. Miongoni mwa njia nzuri ya kadhi kuhukumu, watu wawili au pande mbili zikifika kwa kadhi kupeleka malalamiko yao, basi atawaruhusu kwanza, au atamruhusu yule ambaye anadai, yule ambaye anamtuhumu mwenzake ndio aanze kuzungumza. Atamruhusu yule ambaye anamtuhumu mwenzake kwamba yeye kamdhulumu, kachukua haki yake, ndio aanze kuzungumza. Kwa hivyo atamsikiliza, kisha atampa nafasi huyu ambaye anadaiwa, ambaye anatuhumiwa, naye aweze kujitetea. Lakini kama ikatokea wamefika pale, pengine huyu ambaye anatuhumiwa ndo akaanza kuzungumza, basi atamsikiliza, lakini mwisho wa siku pande mbili zote nitakiwa zizungumze. Kwa hivyo baada ya kuzungumza, yule ambaye anadai kwamba amedhulumiwa akawa ndio amezungumza. Kwa hiyo kadhi atamuuliza yule ambaye anatuhumiwa kuwa amemdhulumu mwenzake kwamba je, vipi, anasemaje juu ya madai hayo. Kwa hiyo kama atakubali na kadhi akawa amejiridhisha na kukubali kwake, maana tayari hapo kitachofuata ni kuihukumu hiyo kesi. Kama atakataa, ataambiwa huyu bwana ambaye anamtuhumu mwenzake alete mashahidi. Kileta au mashahidi na ikawa ushahidi ukawa umejitosheleza, basi mwisho wa siku kadhi atahukumu. Ikiwa haujajitosheleza, atamwambia apie huyu ambaye anatuhumiwa. Akiapia maana yake kwamba amekiri kwamba hajafanya, kwamba hajafanya, lakini akataa kuapia, maana yake amekiri kuwa amefanya hilo kosa. Kwa hivyo hii ni maudhui ambayo inahusiana na masuala mazima ya ukadhi, masuala mazima ya ukadhi. Na alhamdulillah tumepita katika nukta 10 ambapo tumeona maana ya ukadhi, tumeona hukumu ya ukadhi, kadhalika hatari ya ukadhi, Pia hapewi ukadhi mtu ambaye anayeomba ukadhi. Kadhalika sharti za kupewa ukadhi, adabu za kadhi, kadhalika mambo ambayo kadhi anatakiwa ajiepushe nayo, madaraka ya kadhi, kadhi anahukumu kwa kutumia nini, na mwisho kabisa tumeona namna ya kuhukumu. Alhamdulillah, kipengele hiki cha ukadhi tutosheke nacho. Kisha twende katika kipengele cha pili, ni ushahidi. Kipengele cha pili ni ushahidi, na hapa tutapita katika mapito yafuatayo. Tutapita, tutaona maana ya ushahidi. Mbili, hukumu yake. Tatu, sharti za shahidi. Nne, sheria za ushahidi. Tano, shahidi muongo. Tano ni aina za ushahidi. Kwa hivyo tutapita katika nukta tano. Tutapita katika nukta tano ambapo maana ya ushahidi, sheria za kadhalika hukumu za ushahidi, kadhalika sharti za shahidi. Nne, sheria za ushahidi, na tano ni aina za ushahidi. Tukianza na maana ya ushahidi, ni mtu kueleza ukweli wa alichokiona au kukisikia. Kueleza ukweli kwa alichokiona au kukisikia. Kwa hiyo lazima kwamba mtu anayetoa ushahidi ima awe amekiona iko ambacho anakitolea ushahidi au amekisikia hicho ambacho anakitolea ushahidi. Mbili, hukumu yake, hukumu ya ushahidi. Hukumu ya ushahidi kadhalika ni faradhul kifaya, lakini pia kuna wakati inakuwa ni wajibu, kuna wakati inakuwa ni wajibu kama mtu kuna kesi ambayo inahukumiwa na kadhi na kuna watu ambao wameona hilo jambo au wamesikia. Kwa hiyo sasa hawa kwao itakuwa ni lazima waende wakatoe huo ushahidi. Lakini kama itakuwa wamesikia wengi au wameona wengi alafu kuna watu wachache ikawa ndio wamehudhuria kwa kadhi kwenda kutoa huo ushahidi, basi hawa wengine kwao itakuwa hawana tena dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wastashhidu shahidaini min rijalikum, na washuhudie, maana yake mwashuhudishe mashahidi wawili wanaume katika nyinyi. Fa ilam yakuna rajulaini farajulu wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada, kama hakuna wanaume wawili basi mwanaume mmoja na wanawake wawili ambao mnaridhia ushahidi wao. An tadhilla ihdahuma fatudhakira ihdahuma al-ukhra, ikitokea mmoja wao pengine amepoteza kumbukumbu, basi mwingine amkumbushe mwenzake. Wala yaba shuhada idha ma du'u, wasikatae au mashahidi kuja kutoa ushahidi pale wanapoitwa. Wala tasamu an taktubuhu saghiran au kabira, na wala msipuuze kuandika jambo hilo ambalo yatakana katika ushahidi, kama itakuwa ni kubwa au dogo, ila ajali, katika muda wake. Dhalikum aqsatu inda Allahi wa aqwamu lishahada wa adna alla tartabu, na kufanya hivyo huo ndio uadilifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio usawasawa katika ushahidi, na ili isije kuwa mna mashaka. Kwa hivyo aya hii inaitwa ayatul daini, aya ambayo inazungumzia maswala ya deni, watu wanapokopeshana basi waandikishiane. Kwa hivyo ushahidi manake takiwa wawe wanaume wawili, lakini kama wamekosekana wanaume wawili basi mwanaume mmoja, lakini pia na wanawake wawili, hakuna shida. Lakini pia katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taktumu shahada, na wala msifiche ushahidi. Waman yaktumuha fa innahu athimun qalbuhu, yule ambaye ataficha ushahidi basi jambo hilo ni ovu katika moyo wake, atakuwa amefanya dhambi, atakuwa amefanya dhambi. Lakini pia katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala ukhbirukum bi khairi shuhada, je, niwafahamishe ushahidi uliokuwa bora kabisa, alladhi yati bishahadatihi qabla an yusalaha, ni yule ambaye analeta ushahidi kabla ya kuulizwa, Kabla ya kuombwa kuleta ushahidi, yeye tayari anakuwa ameuleta ushahidi. Kwa hiyo hapa tayari tumeshaona maana ya ushahidi, lakini pia hukumu ya ushahidi ambapo ni faradhul kifaya, lakini pia kuna wakati inaweza kuwa ni wajib ikiwa kwamba watu ambao watu hawataki kuleta ushahidi basi na wapo ambao wanafahamu juu ya hilo tukio. Kwa hiyo sasa hawa tena itabidi walazimishwe walete huo ushahidi. Kisha tuone sharti za shahidi. Sharti za shahidi, takiwa shahidi awe ni Muislamu, shahidi awe ni Muislamu, lakini pia awe ni bale, amefikia balighe, lakini pia awe na akili timamu na awe ni mwadilifu na asiwe na tuhuma, asiwe na tuhuma za kufanya fanya maovu, hususan madhambi makubwa makubwa. Lakini pia asiwe ni mtu ambaye kwamba ushahidi wake haukubaliki, asiwe mtu ambaye ushahidi wake haukubaliki, kama vile mzazi, mume, mke, mtoto. Hawa maana yake kwenda kumtolea ushahidi baba au mume au mke au mtoto, kidogo hii inakuwa yani kuna ubinadamu fulani unaweza ukaingia, na binadamu unaweza ukaingia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tajuzu shahadatu khaini, au fai ushahidi wa mtu ambaye ni khaini, mtu ambaye yani anafanya khiana, wala khaina, wala mwanamke ambaye pia anafanya hiana, wala dhi ghimri, wala mtu ambaye ana uadui, kwenda kumtolea ushahidi mtu ambaye ana uadui naye haifai. Ala akhihi, ambaye ana uadui na ndugu yake. Wala tajuzu shahadatu alqani, lakini pia haufai ushahidi kwa mtu ambaye anapata mahitaji li ahli albaiti, kwa watu wa nyumbani, kwa maana mfanyakazi kwenda kutoa ushahidi pengine kwa bosi wake. Hii pia kidogo ushahidi unaweza usiwe, yani usitendewe haki, maana pengine anaweza akamwogopa bosi wake. Lakini pia mtoto maana kwenda kumtolea ushahidi baba yake, pengine akamuonea huruma baba yake au akamuonea huruma mama yake na kadhalika. Kwa hivyo katika ushahidi, yani wale watu wa karibu karibu yatakiwa wasipewe kipaumbele, wasipewe kipaumbele katika kutoa ushahidi. Kisha tuone sheria za ushahidi. Sheria za ushahidi, yatakiwa ushahidi manake utolewe kwa kile ambacho mtu amekiona au kukisikia. Ikiwa kwamba mtu hajakiona au hajakisikia, kwamba akasema tu mimi nadhani dhani au nimewasikia watu wakisema, manake lazima awe amesikia yeye mwenyewe kwa kile ambacho kwamba kwa ile kosa ambalo limefanywa, au ameona yeye mwenyewe live, sio nimeona kwenye mtandao. Hapo kidogo inakuwa haijakaa sawa sawa. Lazima kwamba huyo ambaye anakwenda kutoa ushahidi awe ameona au amesikia kwa masikio yake live katika hilo tukio ambalo limefanywa. Kwani Mtume swalla salam alimuuliza mmoja katika maswahaba ambaye alitakiwa kutoa ushahidi, alimwambia tara shamsa, je, unaliona jua? Qala na'am. Yule sahaba akasema ndio. Faqala ala mithliha fashhad au da, kwa jinsi ambavyo unaliona jua basi toa ushahidi kama ambavyo unaliona jua, maana waliona kabisa jua jeupe, au acha kutoa ushahidi. Kama unabahatisha bahatisha, basi usitoe ushahidi katika jambo ambalo unalibahatisha. Lakini pia katika kutoa ushahidi kama shahidi namba moja ambaye ndio ameshuhudia live, ameshindwa kufika kwa kadhi kwenda kutoa ushahidi kwa dharura, pengine ni mgonjwa au amefariki au amesafiri, basi kama kuna shahidi mwingine ambaye pengine amelishuhudia hilo tukio, basi atakiwa yeye aende akatoe ushahidi, aende akatoe ushahidi. Yule shahidi wa kwanza amepata dharura, basi shahidi wengine ambao wameshuhudia itatakiwa aende akatoe ushahidi. Lakini pia mtu ambaye anakwenda kutoa ushahidi lazima athibitishwe na watu kwamba mtu huyo ni muadilifu na ushahidi wake unakubalika, na watu wao kama watamkataa, watu ambao ni waadilifu wakasema huyu mtu ni muongo katika kutoa ushahidi na pia hata katika maongezi yake ni mtu muovu muovu, basi hapo inabidi ushahidi wake ukataliwe. Ushahidi wake hapo unatakiwa ukataliwe. Lakini pia shahidi ambaye atatoa ushahidi wa uongo atakiwa aadhibiwe. Shahidi ambaye atatoa ushahidi wa uongo yatakiwa aadhibiwe, ili isije kuwa ndio mchezo wake, isije kuwa ndio mchezo wake wa kutoa ushahidi wa uongo ili tu pengine kwa ajili ya maslahi fulani fulani, pengine kakaidiwa kwamba hapa tukimdhulumu huyo mtu basi na wewe utakuwa na fungu lako. Kwa hiyo anakubali kwenda kutoa ushahidi wa uongo kwa ajili ya kumdhulumu mwenzake. Kwa hivyo hii ilikuwa ni nukta ya sheria za ushahidi, sheria za ushahidi. Kisha tuende kwenye aina za ushahidi, aina za ushahidi. Hapa kwenye aina za ushahidi, aina ya kwanza ni ushahidi wa uzinifu. Ushahidi wa uzinifu. Ushahidi wa uzinifu lazima upatikane mashahidi wanne, lazima wapatikane mashahidi wanne, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallati yatina alfahisha min nisaikum, na wale wanawake ambao wanafanya uchafu, kwa maana wanafanya uzinifu katika wanawake wenu, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, watoe ushahidi katika nyinyi watu wanne. Kwa hiyo ushahidi wa mtu ambaye ni mzinifu. Hapa wametajwa wanawake, lakini hata mwanaume pia anapofanya uzinifu, tamwomba Allah tuepushe na janga hili. Hata mwanaume pia anapofanya uzinifu, watu wakipeleka mashtaka kwa kadhi, lazima hao mashahidi wawe wanne, lazima hao mashahidi wawe wanne. Kwa hivyo wakitoa ushahidi, kadhi akijiridhisha na ushahidi wao, basi yatakiwa huyu mtu aadhibiwe. Tujiepushe na uzinifu, tumwombe Allah tuepushe na uzinifu. Janga hili ni mtihani. Adhibiwa bakora 100 kama hajaoa au kuolewa, na kama ameoa au kuolewa basi yatakiwa apigwe mawe mpaka kufa. Kwa hivyo ni msiba huu. Sasa sheria hizi kama hazifanyi kazi duniani, maana yake tayari kwamba mtu kama hajatubia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuadhibiwa adhabu nzito. Kwa hiyo tujiepushe na uzinifu. Kwa ushahidi wa uzinifu ni ushahidi mgumu. Kwa watu wasipendepende tu kueneza habari kwamba fulani ni mzinifu. Je, una ushahidi? Kwa hiyo watu wanyamaze. Wewe kama unaona fulani anajua katika mazingira ya uzinifu, nenda kampe nasaha, kampe nasaha. Au katika kuwatahadharisha watu ni kuambia tu, jamani, fulani anajiweka katika mazingira ya uzinifu, sio kusema fulani ni mzinifu, umemshuhudia anazini. Kwa hivyo tuwe makini katika kauli ambazo tunazizungumza. Ama ushahidi ambao hauhusiani na uzinifu, inatosheleza watu wawili waadilifu. Ushahidi ambao hauhusiani na uzinifu yatosheleza kutolewa na watu wawili waadilifu. Lakini pia ushahidi wa mali, ushahidi wa mali, watu pengine wanakopeshana, yatosheleza kwamba ushahidi kadhalika watu wawili, wanaume wawili. Lakini pia kama hakuna wanaume wawili, kuna mwanaume mmoja, basi yafaa mwanaume mmoja na wanawake wawili, mwanamke mmoja na wanawake wake wawili, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza, wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulu wa imra'atan mimman tardawna min ash-shuhada. Kwa hivyo katika mali hususan kwenye kukopeshana, basi mwanaume mmoja wanawake wawili inafaa. Wakipatikana wanaume wawili inakuwa ni bora zaidi. Na hapa tumeona kipengele hiki cha ushahidi, ambapo tumeona maana ya ushahidi, ambapo ni kueleza ukweli ulichokiona ukisikia, lakini pia tumeona hukumu yake ambayo ni faradhul kifaya, lakini pia kuna wakati inaweza kuwa ni wajib. Lakini pia sharti za shahidi tumeona awe ni Muislamu, awe ni mwadilifu asiyekuwa na tuhuma, lakini pia awe ni mtu ambaye ushahidi wake unakubalika. Lakini pia tukaona sheria za ushahidi. Lazima utoe ushahidi kwa kile ambacho umekiona au kukisikia, lakini pia lazima shahidi awe amekubalika na watu ambao ni waadilifu, asijekuwa ni mtu ambaye si mwadilifu huyu shahidi. Lakini pia asiwe ni mtu ambaye ni muongo, Na ikibainika kwamba amedanganya, basi atakiwa aadhibiwe kwa uongo wake. Na tukamalizia aina za ushahidi, aina za ushahidi ambapo uzinifu lazima wapatikane mashahidi wanne, lakini kinyume na uzinzi, makosa mengine mengine, basi mashahidi wawili wanatoshelezwa. Na katika mali akipatikana mwanaume na mwanamke mmoja, basi tayari kwamba ushahidi wake mwanamke mmoja, mwanaume mmoja na wanawake wawili, basi yafaa hapo katika kutoa ushahidi. Lakini pia kadhalika shahidi anaweza akawa ni mmoja, shahidi anaweza akawa ni mmoja, na alafu ikawa kuna kiapo, Kwa hivyo akipatikana shahidi mmoja alafu ikawa ameapia katika mtu ambaye ana mtuhumu mwenzie, basi hapo itakuwa tena imekubalika huo ushahidi. Lakini pia kuna kesi ambayo inahusu akina mama, masuala ya mimba, pengine hedhi. Hapa ushahidi itabidi utolewe na wakina mama, pengine kwenda kukagua tumbo na pia kwenda kumchunguza kwamba je, huyo mwanamke pengine anaingia siku zake. Ushahidi huu unatakiwa utolewe na kina mama. Mwisho kabisa tuone somo la al-iqrar, kwa maana kukiri, kwa maana mtu amefanya kosa alafu akawa amekiri kosa lake. Mtu amefanya kosa alafu akawa amekiri kosa lake. Na hapa kadhalika tutaona maana la pia tutaona wanaokubaliwa kukiri makosa yao, hukumu yake na baadhi ya sheria za kukiri. Takuwa baada ya hapo inshallah tumemaliza somo letu la leo, alqadau washahadatu waliqraru, uqadhi, ushahidi pamoja na kukiri. Tukianza na maana ya kukiri, ni kukubali mtu kitu katika dhima yake cha mtu mwingine. Mtu manake unakubali kwamba kitu cha fulani manake hiki nicho ninacho mimi, kwa hivyo ndiyo kukiri. Lakini pia inawezekana pia kukubali kwamba mtu amefanya kosa fulani, pia hiyo inaingia katika kukiri. Kwa hivyo mfano mtu amekupa shilingi, pengine bana, shika hizi shilingi 10,000 kaa nazo. Kwa hivyo mwisho wa siku ikawa pengine mwenyewe anazitaka, alafu ikawa hataki kumpa. Kwa hiyo akawa amekwenda kwa kadhi fulani ya shilingi 10,000 yangu. Kwa hiyo huyu fulani ameitwa akakubali kwamba kweli nina 10,000 na 10,000 yake. Huko ndio kukiri huku. Na kuna kubalika vipi kukiri huku? Kwa mtu ambaye amefikia balighi, mtu ambaye ana akili timamu, hawa ndio kukiri kwao kuna kubalika, na asiwe amelazimishwa, kwa hiari yake mwenyewe yakubali. Maana wakati mwingine mtu anakubali kwamba amefanya kosa baada ya kuwa ameadhibiwa sana. Sasa anaona kwamba ili asiendelee kuadhibiwa, basi anakubali tu kwamba yeye amefanya kosa hilo, hali ya kuwa hajafanya hilo kosa. Kwa hiyo hapo kwa kweli inakuwa amekiri kitu ambacho yani si hajakifanya. Kwa hiyo maana yake huyo hajakiri, huyo anahesabika kuwa hajakiri. Kwa hiyo mtu ili awe amekiri lazima awe amekiri kwa hiari yake bila ya kutishwa. Kwa hiyo lazima awe na akili timamu, lakini pia awe amefikia baligh, maana mtoto anakuwa aingia hapo. Lakini pia hukumu yake kama huyo mtu anatuhumiwa, kukiri ni kulazimika. Kwa hiyo atakayekiri kwa mtu kitu fulani na aliyekiri ilhali ni balighe, mwenye akili timamu na amekiri kwa hiari yake, basi alichokiri kitamlazimu, kitamlazimu. Kwa hiyo sasa hapa hukumu yake maanake huwezi ukasema kwamba ni wajibu lazima akiri huyo ambaye anatuhumiwa. Kwa hivyo Allah ni mjuzi, Allah ni mjuzi. Kwa hiyo inategemea na hali kwamba huyo mtu yeye mwenyewe sasa ambaye amefanya kosa.
Ambaye amefanya kosa. Maana sheria haimlazimishi kwamba lazima kubali ile kosa kwa kujitangaza mwenyewe. Labda kama amepelekwa kwenye mahakama na kweli amelifanya, hapo inabidi amche Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni wajibu sasa kufanya nini? Kulikubali hilo kosa. Itakuwa ni wajibu kulikubali hilo kosa kama kweli amelifanya hilo kosa. Kwa hiyo hukumu yake inaweza kaingia katika wajibu pale ambapo kwa yule ambaye amefanya nini? Amefanya kosa. Lakini itakuwa ni haramu kwa yule ambaye hajafanya kosa, kwamba amepelekwa katika mahakama alafu kwamba hajafanya kosa, kwa hiyo kwamba hataki kukiri kwa sababu hajafanya hilo kosa. Kwa hiyo inaingia katika hukumu mbili, maana wajib na haramu. Kwa yule aliyefanya kosa kwake kukiri ni wajibu, hususan kama kapelekwa katika mahakama. Ama kujipeleka mwenyewe, hii sheria haijalazimisha kwamba mtu ambaye amefanya kosa na wala hajakamatwa kwamba ajipeleke kwa hakimu yeye mwenyewe, sheria haijamlazimisha. Akitubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wenye kutubia na waliotoharika. Kisha baadhi ya sheria za kukiri. Katika miongoni mwa sheria za kukiri kwamba mtu ambaye amefilisiwa, au amezuiliwa mali zake, yeye haimlazimu kukiri kwa sababu tayari kwamba yeye ni mtuhumiwa, sababu yeye ni mtuhumiwa, na kukiri kwake kama kutatambuliwa anakuwa kama vile hakuzuiliwa, kwa vile kukiri kunapingana na kuzuiliwa. Kwa hiyo walichokubali kitabaki katika dhamana zao na watakuja wakilipe baadaye kuondoa kipingamizi walicho nacho. Kwa hiyo mtu ambaye amezuiliwa mali zake hapewi nafasi hiyo ya kukiri. Lakini pia mgonjwa ambaye yuko mahututi, ana mali, akawa anataka aache wosia kwamba watoto wake fulani fulani wapewe mali fulani fulani, kwamba huyu pia naye hapewi nafasi hiyo ya kukiri. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la wasiyata liwarith, hakuna wosia kwa mrithi. Yule ambaye anarithi yeye hapewi wosia. Kwa hiyo kwenye kukiri huku mtu ambaye tayari mali yake imezuiliwa hatakiwi kupewa nafasi ya kukiri. Lakini pia mtu ambaye ni mgonjwa mahututi pia naye hapewi nafasi ya kukiri. Kwa hivyo maelezo yake ni mafupi katika somo hili la kukiri, ambapo tumeona maana, lakini pia wanaokubaliwa kukiri, hukumu yake na baadhi ya sheria za kukiri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo somo letu leo tumeona ukadhi, ushahidi pamoja na kukiri. Kikubwa tuzidi kusoma Uislamu wetu na kuufanyia kazi ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kheri, atujalie tuusome huu Uislamu na tuufanyie kazi na atukirimu pepo ya Firdausi ya juu na atukinge na adhabu zake. Ma usibtu famin Allahi wama akhtatu faminni wa min ash-shaytani wa shukran. Nasallallahu an yaghfira lana jami'a dhunubana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Salama wa barakatuh. Alhamdulillah. Sasa.
الله قم وابتهل ويمن إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.